Kwa sababu kinatupa shida, usafi hamna. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tunaomba nyinyi mlipofika hapa mtusaidie kiwe kisafi, na hiyo 200 kilipwa ilipwe kwenye usafi. Kimeziba, hakina maji, kifai hiki choo hakifai kabisa. Tunaomba kiwe na usafi wa maji, tiles. Tunaomba na serikali nayo tusikie, tutaathirika na kipindupindu. Hawajalalamika, lakini kipindi cha mvua kama wakati huu lazima kutokee kitu kama hicho kwa mtu mmoja mmoja.
Enda huko unaenda choo kwa shida, maana unajua kwamba ni ya kukimbilia choo. Sio choo nzuri, imeziba kabisa. Na sisi mara nyingine unarudi kwenda kwa jirani kuomba mahali hapo tu na ndoo hapo, na mara nyingine ndoo inakaa tupu tu hivyo hivyo. Kulikuwa inalipiwa, lakini sasa hivi imekuwa chafu, hatufuatiliwi tena kulipa hiyo 200, maana umeona yenyewe imekuwa sio choo tena kabisa. Uone wewe imeshota maji wewe hapa kuanzia Januari, hamna kisima hapa, wanatoa kule ndani. Ala, kuna ndoo.
Hili shimo liko hatari kwa sababu penyewe ni maji machafu haya ya chemchemi ya nani ya Kidiga ndio wanachota, wanatuletea ni kisima wakichimba
Hiki ni kisima wakitengeneza, kwa maana kwamba walikuwa waweke pampu, waweke tanki kule kwa ajili ya kutumika kule, lakini hiyo kazi haijaona.
hakufanyika. Inaathiri kwa sababu hapa Kidigo kwenyewe kama ni mtoto mdogo akija hapo kwa mchezo wa watoto ni hatari, mtoto anaweza akadidimia huko, na watoto wengi wanachunga hapa, unajua jinsi watoto walivyo watundu. Kwa hiyo hiyo ni hatari moja iliyoko hapa, ni ya kurekebisha.